Sikiliza EFM.
91.3 EFM Mwanza.
Ndugu zangu wa Mwanza, UHONDO ndio huo, ndio unaanza kuelekea 9 ya alasiri, na leo ni UHONDO wa mwisho wa wiki.
Ay. Kwani hujaniona tena nilivyovalia au unafanya makusudi?
Uhondo wa nimekuona leo.
Huoni ninavyotetemesha kitu huko ndani?
Leo Swebe hayupo, tusije ungekuwaje humu ndani leo.
Swebe namtamani leo angekuwepo, ndio angenijua vizuri.
Sawa sawa, leo ni UHONDO tele, usiache kuwa nasi mpaka 9 ya alasiri. Humu ndani tuna vingoma tu vitupu leo, kuna vibao kata, kuna baikoko, kuna masuperstar wa kitaa leo wanakuja kuamshaamsha hapa mpaka 9 ya alasiri.
Haswa kuna baikoko. Leo
Kwa hiyo leo sisi maneno ni machache sana, burudani zaidi, maneno zaidi kuhusiana na kesho UHONDO Day, lakini pia vingoma vinafuatia muda si mrefu.
burudani tu.
Karibu.
UHONDO.
Semi naye leo,
Sisemi naye,
semi naye mwenzenu,
sisemi naye,
semi naye kizabizabina, muuza ukindu,
sisemi naye leo, sisemi naye, sisemi naye muwazima mawigi, sisemi naye, sisemi naye muwazima mekapu, sisemi naye, sisemi naye kizabizabina, muuza ukindu, sisemi naye,
semi naye leo,
sisemi naye,
semi naye mwenzenu,
sisemi naye
semi naye kizabizabina, muuza ukindu,
yule kizabizabina mwenzenu sisemi naye, yule kizabizabina, yule muuza ukindu mwenzenu sisemi naye, mwenzenu sisemi naye, yule kizabizabina mwenzenu sisemi naye, mwanikalia mwanikalia si mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia ndende kunisema, mwanikalia nyie, mwanikalia si mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia ndende kunisema. Kibaya nilotenda kwenu, nitende lipi niwe jema kwenu? Nachopata chatoka kwenye mbingu, kama mnaweza zibeni langu fungu. Kiuza kachori na kuhusu nini? Nikiuza vikola mnataka nini? Ukiuza sambusa inakuhusu nini? Mwanikalia, mwanikalia nyie, mwanikalia, mwanikalia nyie, mwanikalia, mwanikalia nyie. Ukiuza vikola inakuhusu nini? Ukiuza kachori unataka nini? Mwanikalia, mwanikalia nyie, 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 mwanikalia mwanikalia si mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia ndende kunisema, mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia.
Habari za mtokako?
Salama.
Hebu tupige story kidogo.
Ni kweli hatupoi, nikae kwanza.
Ni kweli hatupoi.
Jamani.
Ngoja kwanza nikae kwanza.
Hatupoi.
Ngoja tukae kidogo.
UHONDO!
Yeah.
Ya, hatupoi bado wa moto moto.
Hatupoi. Ndo maana yake. Sasa upande ule pale bana kuna kibao kata. Hiyo ni kibao kata.
Nimekiona ndio kibao kata hicho.
Msemaji wa hapo yuko wapi? Yuko wapi msemaji?
Yeah, niko hapa.
Ndio wewe?
Yeah.
Jafar Bai eh?
Yes, Jafar Bai.
Asante.
Habari ya wapi hiyo?
Yeah. Habari ya kutoka Mwananyamala hivi sasa. Yeah.
Kikundi chenu kinaitwaje?
Kinaitwa Kibao Msambwanda.
Kibao kata Msambwanda au kibao Msambwanda?
Hii ngoma ni kibao kata, lakini tunakatisha.
Ah, mnaita kibao.
Kibao Msambwanda.
Ehe. Hao ndio tutakao nao kesho Sofia.
Tutakuwa nao kesho pale Msasani Beach Club, na kama umemsikia hapa anasema sisemi naye kizabizabina, muuza ukindu sisemi naye. Kesho moto Msasani pale.
Hivi mnaweza mkafanya kibao kata cha Hatupoi?
Ya, tunaweza kufanya.
Nimeimba pale, tumeimba hapa.
Hebu fanyeni.
Huyu si ameimba.
Haya, fanyeni, fanyeni.
Sasa ukisikia
Sasa niwaanzishie.
Anzisha sasa.
Dada producer tena.
Niko vizuri mimi, hakuna kupoa. Nikianza kupoa mimi sasa timu yangu itapoa.
Haya, pambana, pambana.
Haya, tunaanza eh. Hatupoi.
Hatupoi.
Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi. Wana uondo. Hatupoi. Hatupoi. EFM. Hatupoi. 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 Kibao kata. Hatupoi. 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 Baikoko. Hatupoi. Uhondo Day. Hatupoi. Hatupoi. Na Dina Marios. Wasanii. Watu wa kitaa. Wewe. Hatupoi. Maria Jambo. Sofia Amani. Dina Marios. Profesa Chana. Wapi Biritu? DJ Koni. Mr. Edo. EFM. Wedi hizo. We Sebo. Hatupoi. EFM. Hatupoi. Hatupoi. Kwa kwa. Asante dada producer.
Hiyo si imetoka wapi? Hiyo nimeiga kwa nani?
Baikoko mnaonaga tukichezaga nao. Wanafanya kwa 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 kwa.
Leo pia studio tuko na masuperstar wa kitaa. Unasikiliza EFM UHONDO, ni mida ya saa 6 na dakika 33. Jamani, kesho ni UHONDO Day. Watu hawapoi na sisi studio hatupoi. Huu ni mwanzo tu, ikiwa ni saa ya kwanza ya UHONDO. Hii ni mpaka saa 9 ya alasiri. Hapa tuko na kibao kata, kibao Msambwanda.
Kibao kata Msambwanda au kibao Msambwanda.
Kibao Msambwanda, baadaye tutakuwa na Baikoko. Vile vile tutakuwa na masuperstar wa kitaa. Sasa hivi yuko superstar Chawawa.
Fundi nguo alimshonea suti ile uliomwona nayo bwana huyu.
Huyo Koni.
Nimemwona ana suti mpya leo.
Akaringa nayo nakwambia ile suti ndio kashonewa na huyu bwana.
DJ Koni ana suti mpya ya kesho. Vipi?
Jana nikasikia watu wanabishana pale. Oh, mimi Kijora, mara mimi Hussein Pambakali. Nikaambia sasa mimi siongei, namsubiri Chawawa aje.
Ehe.
Eh. Sofia Amani, Asha Manga. Piga Hussein Pambakali, mimi Hussein Pambakali, mimi Hussein Pambakali.
Utafuta nguo.
Eh, mimi namsubiri Chawawa bwana.
Kwa kesho suti.
Chawawa kaja.
Eh?
Eh.
Mimi nimempigia suti moja matata sana. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi kesho napiga zangu le msuli hatari. Yaani nausubiria msuli kuugonga vizuri kabisa kesho. Ndio maana yani tupo hapa kwa sababu hatupoi na hatutapoa.
Hatupoi. Fundi Chawa, kaa kwenye mic kwanza. Wewe ni superstar, tulipiga story eh? Superstar wa kitaa. Hebu tukumbushe kama unakumbuka ilikuwa ni lini wakati tunaongea na wewe kama superstar wa kitaa.
Naam, naam, naam. Mimi nakumbuka ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu 2017. Ilikuwa Ijumaa. Bahati mbaya siku hiyo wakati nakuja na hukuwepo, lakini nilikuona hapo nje.
Mimi sikuwepo. Eti eh.
Baadaye tukafanya jingo moja hivi kwenye kipindi chetu hiki. Kuna jingo ile jingo ya kwenye segment ya
Funguka. Funguka.
Ah, funguka.
Funguka. Yes. Naanza kabisa pale kwenye Funguka pale nilifanya ile jingo siku hiyo.
Nakumbuka siku ya begi la mama ulikuja na mkeo.
Nilikuja na mke wangu.
Mlikuwa mmevaa sare sare za vitenge.
Ya vitenge.
Ya vitenge vya njano fulani na nyekundu.
Wacha wewe.
Yaani nilivyokuona na mkeo na ile sare yenu ya kitenge, nikakumbuka kuna usemi wanasema mwanaume ambaye amevaa shati ya kitenge akikutokea, muulize vizuri kitenge kilichobaki kashona nani?
Tuko vizuri. Lazima ashone mwenyewe.
Kitu ambacho wakati nilikuwa naye kwenye kipindi, huyu kitu ambacho kinampa umaarufu kule mtaani kwao ni kwamba bwana anapotembea anatembea na mkewe
Yeah.
Kila mahali.
kila mahali.
Yaani naongozana na mke wangu kwa sababu mimi naongozana na mke wangu kila mahali.
Kila mahali yuko na mkewe.
Ikitokea bahati mbaya sana imetokea, naweza nikaja kama hivi peke yangu. Na nimekuja leo bahati mbaya tu na mke wangu kwa sababu yeye alienda hospitali, mimi nikawa nakuja huku.
Unaona balaa hilo?
Kwa nini sasa?
Lakini Naongozana na mke wangu kwa sababu kwanza kabisa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani.
Kuliko
Basi
Tafadhali
Kwa sababu
hata sisi.
we.
Hata mimi jamani.
nimemuoa, nimemweka ndani. Hata wewe.
Mbona mambo? Hivi wanaume siku hizi wana matatizo gani? Kila mwanaume anakuja hapa studio anasifia mkewe. Hivi umewaelewa?
Na wewe msifie mumeo kama yupo.
Bibi na tafuta wako akusifie.
Uhando!
Bwana, nasikia Sofia atasema katika wale wenzangu wale, sielewagi.
Ampate wapi sasa?
Wanaume zake.
Wanaume zake.
Wewe ushindwe.
Sawa. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu ndo nilikuja Star wa Kitaa kwa mara ya kwanza.
Aha.
Nilifurahi sana kuwepo na kipindi chetu tulikuwa tunakimbiza kimbiza sana, mambo mengi hapa studio yalikuwa yanafanyika, uwezeshaji, mambo moto moto.
Ndio. Mambo moto.
Lakini leo pia nimekuja kwenye Hatupoi. Sasa hii yani Hatupoi ni zaidi ya moto.
Zaidi ya moto.
Zaidi ya moto kwa sababu kesho watu hawapoi.
UHONDO Day.
UHONDO Day.
Toka tumekutana na wewe kama superstar wa kitaa, ulivyoongea ulikuwa maarufu mtaani.
Yes.
Baada ya mazungumzo yale na mara nyingine tena, nini kimebadilika au nini kimeongezeka au nini kimeharibika?
Yes. Sawa, baada ya kuja ile Superstar wa Kitaa mara ya kwanza kabisa, nilikuwa kwanza nina ofisi moja ya kushona. Nilikuwa nashona kwenye ofisi moja, nilikuwa na ofisi moja. Nilikuwa pale Salasala kwa Mama Isaac. Kwa mbosi wetu Mama Isaac ambaye ndio balozi wetu, ndio namuita Mama Isaac kwa sababu ndio balozi wa mtaa.
Okay.
Sasa baada ya kutoka hapa, nilitoa namba za simu, watu walikuja kujifunza, wanafunzi, nilipokea wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti.
Wanaotaka kujifunza kushona.
Wanataka kujifunza kushona na wateja ambao wanataka kushonewa nguo bora. Kwa sababu sifa yangu mimi moja ni kwamba sitaki kumsumbua mteja.
Okay.
Kwa hivyo watu wengi walikuja kutoka sehemu mbalimbali. Sasa movement ikawa kubwa pale ofisini. Watu wakawa wengi, wateja wanakuja, wanafunzi wanataka kujifunza. Kwa hiyo kwa muda mfupi ndani ya miezi miwili nikafungua ofisi nyingine sehemu moja inaitwa Kinzudi kwa Mtenga pale.
Waya!
Yes. Nikafungua ofisi nyingine Kinzudi kwa Mtenga pale. Kwa Mtenga pale nikafungua ofisi kwa Mzee Musa. Kwa Mzee Musa nikafungua ofisi nyingine kwa ajili Ani ya pili hiyo.
ya tatu. Ah, okay.
Kwa ajili ya kuendelea kujifunza wanafunzi. Kwa hiyo huku kwa Mama Isaac nikaa nimeacha mtu, lakini pia Kinzudi kwa Mtenga nikawepo mimi sasa kwa ajili ya kukuza ofisi, kuendelea kuwapa watu ujuzi na kuendeleza kazi yangu kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni tunda la kwanza kabisa baada ya kutoka UHONDO siku ile.
Waya!
Hayo ni matunda, tunda la kwanza kabisa nilipata la UHONDO.
Asante.
Kwa hiyo EFM cha kwanza kabisa ambacho mimi nasema yani sijui nife nayo. Yaani sielewi EFM. Kwa sababu
Hujapata nafasi ya kuongeza mke wa pili baada ya kutoka hapa?
haiwezi kutokea.
Hivi wanavyotembea na mke kila siku.
Hawajatokea watu kutafuta nafasi.
Nyota yake.
Wako wengi vibaya.
Tumekusikia na kuambia, Yani ndio umekuwa maarufu tena, umekuwa maarufu zaidi mtaani.
Sasa wengine hapo nyuma walikuwa wananipiga kibuti, lakini waliposikia nimetoka UHONDO, nimeongeza ofisi ya pili, wakaanza kupiga simu sasa.
Atupe vitu anakwepaje?
Chawawa, unajua tumekusikia, uko wapi siku hizi? Wanaanza kunitafuta.
Wanatoka tokaje?
Inahusu.
Haihusu.
Hatari, yuko Pambo tu, mke wangu anaitwa Pambo Janet Ndidi, mtoto wa Kimalila kutoka Mbeya Mbaliziwani.
What?
Na Mbeya kule wanatupata kupitia 103.3.
Yes, kutoka Mbaliziwani. Nukta tatu. Mama mkwe.
Msifie mama mkwe anakusikia Mbeya huko.
Ngoja nimsifie mama mkwe, mama mkwe wangu, Mama Alex Ndidi yuko pale Mbalizi 1. Ukifika tu pale Mbalizi 1 pale, ukiuliza Mama Ndidi yuko pale, mama amejaajaa hivi. Mama mmoja, mwanamke wa shoka, mwanamke mmoja wa kirokole.
Mwanamke wa shoka.
Tulimchukulia kanga zake na vitenge vyake tulimpekea. Aliwapa sifa nyingi sana.
Hivi mkeo alishinda begi la mama?
Begi la mama ndio.
Alishinda.
Ndio.
Ndio alichukua begi.
Alishinda begi la mama. Kwa hiyo mama mkwe alitoa sifa nyingi sana, akasema hata nikisema maneno gani hayawezi kuwabariki zaidi. Na waombea sana UHONDO, na waombea sana wote ambao wameshiriki katika kutoa begi la mama.
Asante mama Mbeya uliko, asante.
Amina, amina.
Mama mkwe na Alex Ndidi ambaye ni mkaka wa mke wangu yuko pale naye Mbalizi stendi ya Umalila pale, ni yeye ni fundi seremala.
Mama mkwe huyo.
Wengine hamu yawezi kwa fani hiyo hamna loya anza kwa enzi wamejaa kisonona, wapo wengi wamekonda ijapokuwa kidugu, wapo wengi wamekonda ijapokuwa kidugu, kwa kila mwenye kupenda jua anadonda ndugu, kwa kila mwenye kupenda kwa kila mwenye kupenda anadonda
Uhondo.
Hatupoi. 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 Dina Mario. Dina Mario. Na Sofia. Hatupoi. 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 Msambwanda. Msambwanda. Na EFM. Na EFM. Na UHONDO. Na UHONDO. Na UHONDO. Nasema
Bwana Chawawa, umejiandaaje lakini?
Naam, naam, naam. Yaani mimi toka ilipoanza ile siku mnasema sasa kuna UHONDO Day. Ndio birthday ya miaka miwili sasa.
Kesho ndo UHONDO Day kesho.
Yaani nina kitete. Yaani itakuwa si surprise hata sielewi yani.
Unatetemeka.
Lakini ukweli ni kwamba nimejiandaa vizuri sana. Na kesho nakuja na mke wangu. Yaani ala.
Mtavaa sare.
Nitajua nini nitavaa.
Wao unavaa msuli, anavaa
Mbona hujamchukulia kijora?
Mimi yeye anavaa kijora.
Mbona hujamchukulia kijora?
Kwani nimekuja kufuata nini leo? UHONDO! Janeti wangu tena asivae kijora. Inakuwaje kwa mfano?
Sasa mtakishonaje ni kile kijora au unavaa msuli?
Ye msuli.
Mimi navaa msuli.
Kitu gani mtavaa ili mfanane? Maana mnavaa sare kila mnakwenda.
Sio kila tunapokwenda, inategemea na shughuli yenyewe ikoje. Sio kila tunapokwenda. Kesho yeye anavaa kijora, mimi napiga zangu msuli. Hapo sasa kwenye nyonga hapo. Hao vibao kata hao watakapokuwa fanya mambo yao. Ndio shughuli utaiona kwamba mimi mlokole mwendo kasi ama namna gani.
Mlokola mwendo kasi.
Sana tu.
Utakuwa unacheza na mkeo peke yake?
Mimi nacheza sijui wadada, kuna dada moja nasikia chui chui huyo.
Kutakuwa kuna wadada wengi.
Hatari.
Mimi mwenyewe si umeona balaa langu hapo.
Mbaya huyo.
Abara lako nalijua siku nyingi, sema hiyo kesho sasa itakapokuwa.
Itakuwaje sasa?
Inategemea huyo pambo atafanyaje, kwa sababu naye pambo sio mdogo, ni mpana. Anaweza kushangaa kata kona hivi kaenda na DJ Koni, afu mimi niko na Sofia. UHONDO. Miaka miwili iko vizuri sana kiukweli.
Hatari sana. Yeah, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Miaka miwili iko vizuri. Yeah.
Jamani, kesho tunakutana Msasani Beach Club hapo Kawe mapema tu asubuhi saa 4. Yaani mida kama hii kumeshapendeza, kumesha kucha.
Ah, saa hizi tena zamani, zamani sana.
Watu washaruka tarumbeta vibaya mno. Washacheza singeli, bongo flava zote. Yaani matukio ni mengi sana. Tushakula miguu ya kuku, tushakula utumbo.
Sasa tushashiba saa hizi.
Tushakula supu zetu za pweza.
Umeona bwana, mapupu tushakula.
Yani.
Yaani ili mradi ni UHONDO tu jamani, kesho usikose mapema na usiku sasa mida ya saa 12 ndo msuli unakuja mahala pake.
Naam. Ndo msuli, yes.
Na huku kijora, huku supu za pweza, huku vibao kata kama hivi, kibao kata nini msambwanda, basi inakuwa ni UHONDO, hatupoi kabisa.
Aha. Yes. Msambwanda. Hatupoi.
Bwana Maembe upo?
Nipo, nipo,
Hapo ndo kwangu hapo.
Uko vizuri eh?
niko vizuri sana tena, kwambia niko vizuri sana.
Yupo baba watoto.
Lea anakuita baba watoto.
Nani huyo Lea? Lea anatafuta ugomvi, anatafuta ugomvi nipigwe huyo.
Nikane, nikane.
Anataka urudi nyumbani uosheshwe vyombo huyo.
Eh, ndo anavyotaka yeye.
Hatari. Sasa bwana Chawawa tumekuwa naye muda mrefu kwenye UHONDO. Kesho ni UHONDO Day, labda utuambie mambwembwe yako kama superstar wa kitaa ili tuagane na wewe. Naona Robi Wani, Robi afu nakuita Robi Wani, Roby Platnum naye
Robi Kapania.
Robi Platinum.
kaingia.
Kapania. Yeah, mimi akapania.
Robi Kapania.
Nimejiandaa vizuri kiukweli kuhusu kesho. Kesho ni miaka miwili ya UHONDO Day.
Ndio.
Nasisitiza tu watu kuwahi mapema kiukweli, kwa sababu twende na muda.
Twende na muda.
Watu watajaa, watakuwa ni wengi sana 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 hapa. Pale watu wameniambia wengi sana watakuja Salasala pale kwa mama Isaac, wamesema wengi watakuja, kina J4 kina nani watakuja. Boda boda wa kwa Mtenga kule wengi sana sana, boda boda zao wanaziwasha kesho kuja kwa ajili ya UHONDO Day. Kwa hiyo watu waje kesho wengi kwa wingi na waje kwa muda mwafaka ili tuje tufanye yale mambo yetu sawa sawa.
Tufanye mambo yetu.
Kwa hivi njoni kesho tujiandae, tuko sawa sawa. Kina Irene wa kwa Mtenga, kina nani wote, kina Mama Tuma, wengi sana wamesema wanakuja kesho. Kwa hiyo
Na wale wanaotaka kushona nguo kesho ndo utachukua oda zao.
yaani kesho wanaotaka kuja kushona nguo, yani waje wachukue oda zao, na wale wanafunzi wanataka kujifunza waje tu wamtafute Chawawa. Waje wamtafute Chawawa. Kama nilivyosema kipindi cha nyuma, mimi naendelea kufundisha.
Sawa.
UHONDO tayari ishanipa faida na naamini tena kunipa faida kwa sababu nyinyi mmelenga watu kuwapa faida.
Nafasi.
Na hata sielewi EFM wanapata faida gani, lakini Mungu anawapa faida zaidi. Kwa sababu
Ndio maana
Umeona eh?
toka mmeanza
hatupoi.
Ndio maana hatupoi.
Hatujawahi kupoa.
hatupoi, ni kweli hatupoi kwa sababu mmetoa vitu vingi.
Sana.
Begi la mama watu wamefaidi, watu wamefaidi kanga, watu
Ndio.
Kanga za uhondo zile.
wamefaidi kanga za uhondo zile wamepata faida. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupata wanawake wa shoka, unaona kama si mastaa wa kitaa tunaendelea kuishi vizuri kwa sababu ya uhondo, kwa sababu ya EFM.
Wanawake washoka. Heshima imeongezeka mtaani.
Heshima imeongezeka. Kuna wengine wanatoa tu, wanatoa zawadi vikombe vya chai, lakini EFM wanatoa magari. Ushaona wapi bwana?
Halo!
Hatupoi.
Hatupoi.
Hatari sana. Kina Mama G wa upako Salasala pale saluni waje kesho, watajaa sana.
Asante bwana. Haina shida.
Sa, na uje na watu wako wa mtaani, we ni superstar wao wakusindikize.
Haya poa.
Mimi nitakuja nao kina Mapunda pale, kina Mapema watakuwepo,
Sawa.
Sawa.
watakuja wako wengi. Kwa hiyo nitakuja nao wengi sana kesho.
Aya.
Haya poa.
Yeah, nitakuja.
Sasa Bwana Maembe, mmesha seti mitambo?
Naam. Mitambo yani iko sawa kabisa, yani mara moja, yani wewe acha tu, yani nimejiandaa.
Sasa hapa inabidi tuamshe hapa.
Usijali, mimi ninamsha. Wa mwana Idi mama, mimi nakupenda, wewe ndio tiba yangu mimi ya moyo wangu. Tulia nikueleze mama, shaka ondoa, waache waseme mama, nimekwisha amua mwana Idi. Mama, mwana Idi yangu mama, ze mama, alo mwana Idi, mwana Idi nilivyompenda, lakini wazazi wake wameniletea noma. Mwana Idi, alo mwana Idi, mwana Idi nilivyompenda, lakini wazazi wake wameniletea noma. Mwana Idi, wazazi bajaji nimewakubali sana ya mtoa, watu wa boda boda nimewakubali sana ya.
Habari ya wapi saizi?
Maana kama hivi. Sasa hivi nimetoka kwenye mishemishe tu.
Toka nyumbani au mishemishe?
Si unajua mjini kupambana, ukipewa fursa uitumie vizuri. Niko kwenye harakati zangu.
Mm.
Dadina akaniambia nani Asha, da producer akanipigia simu bana, kama unaweza kuja njoo, kuna mawili matatu tunataka kuyasikia kutoka kwako, kwamba kesho ni miaka 2 ya UHONDO, kuna nini umewaandalia wana UHONDO, wasubirie kitu gani?
Mm. Mm. Ukiwa kama superstar wa kitaa sasa hivi wa nchi.
Sasa hivi sio superstar wa kitaa tena. Ah, wewe subiri tu.
Uhondo!
Kikubwa ni hivi, waendelee kufuatilia series ya maneno ya kuambiwa.
Nchi nzima.
Kule ndio unaweza kuimprove kwamba ishaanza inaruka TVE kila siku ya Jumatatu saa 3.
Imeshaanza? Ah, ya, nakumbuka
Marudio ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Oh.
Nimeua.
Mm.
Sipoi, nimeharibu sana.
Upoi kweli.
Si unajua hapa pembeni kuna Mkude Simba, hapa pembeni kuna Stan Bakora.
Na wewe sasa inakuwa balaa.
Wewe, si unaelewa mambo yangu?
Mm.
Siogopi.
Tuambie kesho inakuwaje?
Bana, kesho wanauondo wengi wote.
Maana kuna muda wenu wa kujidai pale.
Huo muda wetu wa kujidai kesho Naomba nipewe nusu saa tu. Nusu saa tu ya kuonyesha kwamba kwa nini nimeitwa star wa kitaa. Nimeitwa star wa kitaa kwa sababu wale ndio nyumbani kwangu, wewe mwanamke mwanaume ukifika kwangu ina maana mimi nakaa jikoni mwenyewe. Kwa na kesho na improve pale, napika live kesho.
Unataka utupikie kesho live.
Wali samaki nazi. Na tena sio nazi za kununua dukani.
Jamani, mbona lakini Robi una vitisho?
Sio nazi za dukani, sio nazi za nini, a a. Nazi ya kuvunja inakunwa live, vitunguu.
Kwa hiyo utakuna nazi live pale.
Namuogopa nani? Mimi sipoi.
Jamani, kesho kuna balaa mjini hapa.
Wao waje kwa wingi tu. Kwa hiyo kesho na wale wadada watano watakaopendeza ndio watakaokula kile chakula, afu wao ndio wataimprove chakula kimekosewa au kipo vizuri.
Jamani, usinifanyie hivyo. Naomba uniweke hata kama sikupendeza. Mambo mengine walinazi samaki haya.
Upendeze.
Watasema tunajipendelea kila siku hao wao wanampa interview wao, leo tena nakula yeye. Kwa hata kama kiko kibaya wewe utasema ni kizuri, utanifichia. Mimi nataka wale wanaosikiliza ili wasikie, wao wanamsifia sana.
Ubwabwa nimeukosa.
Wali nazi, samaki nazi, wali nazi.
Utakula ukoko. Ubwabwa nimeukosa.
Kitu live yani kesho yani. Kwa hiyo wewe kujua kuna wengine watashindwa.
Kwa hiyo utakuja na jiko lako.
Sasa jiko moja, majiko mawili, sufuria mbili, nazi moja, mchele kilo moja, kibao cha nazi.
Kibao cha nazi.
Yaani kila kitu ni live.
Huku unaiva mchuzi, huku unavua ubwabwa.
Sisi ujue. Si hatupesti.
Robi nionee huruma bwana, nipe hata ukoko bwana nionje.
Sasa ndio maana nimeomba nusu saa. Ukitaka tumie jiko moja, utanipa lisali moja, haiwezekani. Tutawachosha watu. Na kwa wale wasioweza kuja, wale kwa mikoa na kwa wapi, waangalie TVE. Kitu live.
Kwa kweli utaonekana unaiva, unapika.
Kitu live.
Tutaweka mambo yawe mazuri.
Sasa hiyo nazo unaikunaje?
Nazi si upande upande. Kwani hujui?
Ah, yani unakaa.
Na kesho kuna msuli pale.
Huyu alitarajia ujitanue hivi kwenye nazi.
Kama ulikuwa hujui. Sasa utavaa msuli afu kaa hivi kwa kama anavaa mtoto wa kike. Msuli unaokunja mguu unapandisha juu.
Robi hata makoko na matando. Please.
Makoko na matando. Mimi huwaga sitoi matando kwenye ubwabwa. Labda makoko.
Kwani?
Na sidhani kama ni makoko, ina maana nimeunguza. Kitu kinatoka kitu chenyewe original.
Kesho ninalo.
Hatupoi.
Baba una mbwembwe.
Robi. Ubwabwa nimeukosa.
Tukutane Msasani Beach kesho.
Wali nazi.
Mngenijua ninachohuzunika hata msingekuwa mnasherehe kiasi hiki.
Unahuzunikia nini?
Ubwabwa samaki wa nazi kuukosa mchana nitaisha miguu ya kuku tuna utumbo.
Utakula miguu ya kuku, utumbo, vichwa, firigisi. Tufanyeje sasa? Huyo ni Roby Platnum, superstar wa kitaa sasa hivi wa nchi baba.
No chako kanipa mama kiuno mama kiuno chako kanipa mama kanipa mama kanipa mama
Ukatuelezea harakati zako zilipofikia, na leo umetuambia kuhusiana na series maneno ya kuambiwa.
Series ya maneno kuambiwa.
Unakumbuka mara ya kwanza kabisa umekuja kwenye UHONDO?
Mara ya kwanza kabisa nakumbuka Dadina ulikuwa nadhani ulikuwa na tatizo kwa unaumwa. Nakumbuka interview yangu ya kwanza imefanywa na Da Sofia.
Na Swebe.
Okay.
Na Swebe.
Ehe.
Mzee wa kutoa mtu kwenye reli. Kama umwezi ule unatoka kweli kwenye reli.
Ehe.
Alikishombo anamjua vizuri.
Anakusikia sasa hizi.
Ehe.
Kwa hiyo nakumbuka ile siku nafika hapa Da Sofia sikuwa na ugeni naye sana. Nilikuwa na ugeni hata Swebe sina ugeni naye sana, lakini kutokana na alivyo na vitu ambavyo alikuwa anavifanya nadhani ndo ni sehemu yake ya kazi yake ambayo anahisi ndo inatakiwa awe vile.
Alikuzingua sana eh.
Mtu wa kuzingua zingua. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hauna experience au haujiamini yani, lazima kweli kile ambacho kimekuleta unashindwa kukifanya.
Ukatoka kwenye reli.
Mimi hakuniweza. Hakuniweza. Kwa sababu naamini kabisa interview yangu ilikuwa ni nzuri sana, ndio maana ikafika kipindi mkanitafuta tena mara ya pili, mkanitafuta mara ya tatu nadhani.
Watu wanaendelea kukukumbuka.
Bado naendelea kunikumbuka kutokana kwamba sikuharibu, kwa sababu unaambiwa unapopata nafasi itumie. Kwa hiyo naamini kila ninapopata nafasi sehemu yoyote, so EFM tu au kwa Dina au kwa Ashamanga, sehemu yoyote nikiona kuna nafasi, wapo watu wa nje ambao huwa wanakukatisha tamaa. Lakini kama nimeona kuna nafasi watu wakanikatisha tamaa, hata ukinitukana ukaniambia sijui una shobo sijui nani, lakini mimi na malengo yangu, wewe ongea, kwa sababu anikuponda leo ndo anikusifia kesho.
Ndio.
Kwa hiyo endelea kuzungumza vibaya juu yangu.
Tena atajifanya anakujua kweli.
Yule mimi namjua, kwa anaendesha kibajaji tu sasa hivi anaringa sijui nini.
Kawa star.
Kama star anatembea na Rayvanny anapiga piga naye picha anatuvimba vimbia. Unampata kirahisi na wewe nenda basi kama una imekuwa rahisi kwenda kumpata.
Oyo! Kama ni rahisi.
Kama ni rahisi.
Jamani.
Unakuta Dina kafika mpaka umefika hapa, hujui umepitia mangapi mabaya, hawajui unasema vingapi umeyaeka moyoni tu unakaa nao, lakini unawazumu tu.
Ndio.
Wale wamama ambao watoto wameshinda diapers, wameshinda mafuta ya nazi, Dina Marios Baby Coconut Oil, ndio siku ya kuchukua hayo mafuta. Si ndio?
Kesho hiyo.
Pamoja na hizo diaper. Lakini pia tukutane mapema, tuwe tumependeza, tunanukia, Roby Platnum bling bling zina. Kesho msuli mapema au jioni?
Msuli jioni.
Msuli jioni eh?
Msuli jioni kwa sababu asubuhi ni bling bling nyingi nyingi kuwaonyesha kwamba EFM hatupoi. Kwa hiyo tufike mapema bila kuchelewa kuanzia saa 4.
Sawa.
Mimi mwenyewe ni kuanzia saa 4 niko pale mapema.
Na majiko yako.
Majiko mawili, nazi moja, mchele kilo moja, samaki.
Unakuja na bajaji yako ile?
Hivi kumbe hujui?
Ana ST sasa hizi.
Nice tea.
Ah, hujui.
Umeacha kuendesha bajaji?
Hivi kweli jamani, nishakuwa star Bongo Movie jamani, tena bajaji ya nini?
Asa bwana unipi taarifa. Ah, babu unipi taarifa.
Sikupi taarifa kitu hichi kinaning'inia hapa ST nyeusi.
Jamani.
UHONDO.
Mjini tunatishana.
Ndio maana nakwambia ukiona anakusema basi huyo ndo anakusifia. Wale walikuwa wanasema kipindi nini ana nini kideva kibajaji. Sasa wao ndo wanazungumzia huko.
Anajipendekeza maana kibajaji kilikuwa kina sura zetu tu bana.
Kina sura za EFM anajipendekeza kwa EFM. Sasa kujipendekeza kwa EFM si kuna faida. Unajua EFM wamesogeza kiasi gani? Mimi ningemjua Mkude Simba, ningemjua Stano, akaniambia njoo ufanye movie. Unajua movie imetoka sasa hivi inaonekana kule wananiona watu wangapi duniani? Kuna wangapi wananisubiri kunitafuta kuweza kuona bana Ima ninakwambia wakafanyia
Wacha we.
Halo.
nini Roby Platnum. Tukutane kesho Msasani.
Tukapike wali nazi.
Naona Black ananiangalia amini. Kwa sababu nimekula beauty hapa.
Baba Mengao.
Hivi inaitwa beauty kutoka kwa special. Na hii cha kwanza, kesho nakula nyingine tena special na kwenye movie.
Safi mzee.
Kwa kesho nakula nazi na suti.
Na Koni naye kesho anavaa suti.
Suti na heshima yake bwana. Sio kufanya watu wakanichukia. Kesho wakati wa kupika inawekwa pembeni, navaa vitu vingine. Kwa siku nabadilisha nguo mara tatu.
Jamani mimi kesho natamani niione.
Ukishamaliza kupika unavaa suti yako.
Nikishaanza kupika naweka pembeni ile suti, navaa vitu vingine napika. Nikimaliza siondoke na suti ile, kuondoka naondoka na nyingine tena.
Haya jamani, kesho hiyo.
Jamani, asante sana Nyati, unga safi wa ngano. Kesho utakuwepo pale na unga utakuwa ukipatikana wa kilo moja moja kwa shilingi 1200 tumeambiwa.
Utakuwepo pale. Na kilo 5 pia zitakuwepo.
Swahili Hani na washukuru pia watakuwepo na asali zao pale. Kili Hot Spices viungo vitakuwepo pale kwa wale wanaotaka kununua viungo kutoka kwao.
Bero mbilimbi.
Bero Mbilimbi watakuwepo pale.
Spices za vyakula mbalimbali.
Kwa hiyo yani mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli kama tulivyokuambia, hatupoi. Jumapili tunakutana hapo Tanganyika Packers kwa ajili ya mpira wa miguu saa 2 asubuhi. Bye bye, tukutane kesho.